Madam Suluhu, hata unachelewa, fukuza wote, fukuza wote.
Weka hapo.
Hawa wenye walikuwa wanataka kutafuta biashara Tanzania, si wengine, ni watu wa mlima, ni watu wa mlima.
Yawa.
Hawa watu wa mlima ndo wako na hii tabia kabisa, ni watu wa mlima, na ndo kwa maana mimi nataka niseme hivi, hawa watu wa mlima kila mahali ukienda wametawanyika kama mchwa, wametawanyika kama mchwa, wako kila mahali, wanataka kuharibu nchi hii, tena waende waharibu nchi zingine, na ndo unakuja unapata wanafukuzwa kila mataifa.
Huyu mtu anafaa apigwe head Nyamazeni. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
Ukiangalia hawa watu wa mlima hawa ndio walionekana Vietnam wakiwa wameenda kuuza madawa ya kulevya, hawa watu wa mlima hawa. Kwa hivyo mimi ninashukuru, hamkuonanga walichomewa vifaranga, Magufuli aliwachomea huko.
Hajaonekana huko juu hauna ID. Hawezi travel. Sio kuvote.
Kwa hivyo wacha niseme hawa watu wa mlima, hii raundi tunataka kuwanyorosha.
Hana ID hawezi travel. Hawezi enda hata Uganda.
Tunawanyorosha Kenya, tunawanyorosha nchi zingine. Tunawaambia hamtawahi inua kichwa, hamtawahi inua kichwa.
Ona
Watu wa mlima, hii raundi mtakijua, mtajua mjui. Mahali Raila anaingia mnanyoroshwa, mahali Raila anaingia mnanyoroshwa.
na wewe unapata nini?
Sasa Raila sasa ameshikana na Suluhu, nyorosha hao. Ndio tunasema hivi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii kitu imetendeka. Madam Suluhu umefanya vizuri sana.
Sasa tufukuze wa Burundi pia sisi.
Hii ujinga ambayo tuko nao kwa nchi yetu, tunataka tupeleke kwa nchi zingine, tutoke huko.
Okay. Yeah.
Hii ujinga tutoke huko. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye tunasema lazima tukuwe na nidhamu katika taifa letu.
Sasa tufukuze wa Burundi. Speaker, uliza huyu jamaa.
Tumekosa nidhamu kwa viongozi wa Kenya, tunataka kwenda kudharau nchi zingine. Mnadharau Mama Suluhu ati kwa sababu ni mwanamke. Bwana, mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi bwana. Mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii vitu mnakuja kusema sijui nini. Nataka niingie kwa mambo na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niseme hivi, ukiangalia Uhuru Kenyatta, tukirudi enzi ya baba yake, alikuwa analala kwa farasi, mahali imefika anasema hapo ndio pangu. So kwa hivyo sisi tunajua hii familia imekula nchi ya Kenya zaidi, na inafanya na hii familia inafanya na biashara za pesa za Wakenya nje. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii familia ya Mama Ngina tunataka ile kitu yenye iko ukiangalia hata kwani watu wa mlima wangapi wanalala kwa viwanja? Wanalala kwa viwanja wangapi? Wangapi hawana kazi? Wacha nikuulize, ukienda kampuni ya Raila, manager ni nani? Ni Mkikuyu. Raila hana ukabila, lakini hebu enda kwa Mkikuyu, atachukua Mkikuyu ndo aweke hapo.
Hakuna.
Anaweka Mkikuyu hapo.
Mbona aliweka
Unaongea nini?
Angalia Wasomali.
Mkikuyu? Aliweka Mjaluo mwenzake.
Wasomali wameajiri kila kabila. Wakikuyu makampuni zao wameajiri Wakikuyu wao. Enda uitishe loan. Ukiitisha loan, wakisikia jina lako ni Omondi, jina lako ni Odhiambo, jina lako ni Otieno, haupatiwi loan.
Kama msafe Usilie baba, pole sana.
Lakini ikwe ni Kamau, ikwe ni Njoroge, ikwe ni Wairore, wanapatiwa loan.
Unaona umenyimwa loan.
Hawa Wakikuyu ndio wanamaliza nchi ya Kenya. Ni hao. Nikimalizia hivi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Wajackoyah, kiongozi mtarajiwa, kiongozi mchapakazi, kiongozi amebeba madigrii, kiongozi ambaye yeye ako na maono na taifa la Kenya, ako na maono na vijana wa Kenya, ako na maono na kina mama wa Kenya, ako na maono na taifa la Kenya.
Lakini si alikula 5 yake. Chakula.
Tunasema Wajackoyah, hii wakati usirudi nyuma, na hii wakati usiachie mtu, na hii wakati tunatingiza mti, tunaenda kutingiza mti.
Hapana.
Ukiangalia ndugu yetu David alikuwanga pale Matungu, akaenda akanyang'anywa mali yake yote. Na ni ndugu yetu amenyang'anywa mali yake yote, lakini Wajackoyah amekubali kumsaidia. Kwa hivyo mimi nasema Wajackoyah, you are the president to be. Tumekutarajia na tunajua wewe ndio unatupeleka mbali tena.
Wewe pia kusaidie. Sio ati kelele tu.